Wa Bungoma tuko hapa hivi, vijana wa Bungoma. Hii ni indication ya kwamba si Nairobi peke yake, pia Bungoma tumekataa hiyo finance bill. Tumechoka kabisa. And we are calling upon our MP Makali, tafadhali reject your finance bill. Hey, wamama wote, vijana, we are calling you upon to come and support us in this rejection of the finance bill. Kitu ingine ni hivi, tumeona kwamba uchumi umeenda juu sana. Tumeumia sana kama wananchi wa Kenya, swali wa Bungoma. So hii finance bill inaenda kutumiza zaidi. So si kama watu wa Bungoma tumekataa, the changes are not enough. We want the finance bill itolewe kabisa, iende kabisa. We don't mambo ya tax kwa vitu tumekataa, mambo ya tax kwa bus tumekataa. So the finance bill itolewe kabisa. We don't want any amendment in the finance bill. This is Bungoma speaking.
Bungoma Gen Z, Bungoma Millennials, tuko hapa kuandamana kwa sababu ya the Finance Bill 2024. Tumechoka, cancer treatment cannot be taxed.
Sisi tunapenda kupelekwa kala kala. Hata kitu ya kuumiza, most of the people hawajui kuhusu finance bill. Watu wa nyumbani, amkeni, kuna kitu inaitwa Finance Bill 2024. Mnajua wanaenda kuchukua mashamba. Hii mambo ya title deed is going to be cancelled, is going to be leasehold. Shamba yote inaenda kuwa ya serikali. Bungoma we have the highest mambo na teenage pregnancy. Hii inatokea kwa sababu ya mambo na period poverty. Wanaenda ku tax pads as it is. Wasichana wetu wanaumia.
Sisi tulipigia rais kura na tangu akuja Bungoma, tangu tumpigie kura, tuja benefit na uongozi yake. Sisi kama wanabodaboda wa Bungoma tumechoka. Mambo ya ukora za hatutaki.
Hey!